Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Kazi.
BIG CHAWA. BIG CHAWA. BIG CHAWA.
BIG CHAWA.
Yes, yo, ni time ya BIG CHAWA kama kawaida. Ndio mshikaji wangu huyu, maana ilishakuwa langu tena hili. Washikaji wote hawamtaki. Anasema mjukuu msala wa kwako, fresh haina noma. Ikifika hii mida kila mmoja huwa anasubiri leo nani anazinguliwa, maana mieusho huyu bwana. Ila nachomkubalia mshikaji ni kitu kimoja tu ambacho ni kikubwa sana. Ndio maana mimi nimeamua kuwa mwanangu, yani ile kinoma noma yani. Afe kipa afe beki. Nachomkubalia ni kuwa yeye huwa anaongea ukweli, hilo la kwanza. Alafu sio mdaku mdaku, yani mbea mbea, miosho miosho kimbele, huwa anaongea mambo ambayo yana make sense. Ingawa sasa yeye mwenyewe anavyoyaongea ndipo pale ambapo anatoa boko, yani kimieyusho yani. Haya bana. Leo uso kwa uso na bonge la nyau. Sijui nini kitatokea. Twenzetu.
Kazi.
BIG CHAWA. BIG CHAWA. BIG CHAWA.
BIG CHAWA.
Yeah, say cousin.
Hey, your cousin.
Mzee umeswagisha sana.
Yeah.
Hebu ipige hebu kabisa kubwa ile cousin.
Hey, your cousin.
Bwana Kadula live na jamaa mmoja ambaye jina lake mimi nadhani kitoa top 10 ya majina ambayo yalikuwa tofauti sana Bongo. Lako litakuwepo Bongo.
Kabisa, kwa sababu nishakutanaga na Chege akaniambia, mdogo wangu una moyo wa kiujasiri sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia miaka ya nyuma wasanii ambao tulikuwa tuna majina mabaya kama mimi Chege Chigunda, lakini sasa hivi wewe umenifunika. Kwa hiyo ananiita kama ni mtu mwenye ujasiri wa kujipa jina kubwa. Lakini
Chizi fulani hivi Mnyamwezi lakini tofauti na jina kabisa.
yeah, all in all kwamba ni kitu kizuri. Unajua mtu yoyote ambaye utamwambia bonge la nyau lazima atashangaa na kutaka kujua huyu bonge la nyau ni nani.
Bonge la Nyau maskani yake kubwa back in days ilikuwa watoto wa Kariakoo, wale kina Dully, Baisa, Bab Junior. Of course label ya Sharobaro Records ndio ilipush sana mpaka ukatoka Bonge la Nyau.
Yeah, ndo amenitangaza. Unajua kazi yangu ya kwanza kabisa wengi walagai amefanya Bob Junior na ndo ameniintroduce kwa Watanzania.
Walagai ngoma ya kwanza Bab Junior chini ya Bonge la Nyau chini ya Bab Junior Sharobaro Records, ndio?
Yeah.
Ikafuata baadaye
Gusa Unase.
ulifanya na nani?
Na yeye mwenyewe Bob Junior.
Ukaja baadaye Uaminifu na ukaja baadaye na nani?
Uaminifu. Alikiba. Vice versa. Barnaba.
Ikaja baadaye sasa
Aza mtoto wa Kariakoo.
smash hit moja kubwa sana. Ukupush sana kwa energy kubwa, lakini ngoma ikawa kubwa vile.
Ya Aza ni moja ya nyimbo ambayo sijatoa hata shilingi 10. Yaani kitu ambacho kilinicost kwenye Aza.
Kabla hujatoa hela Bonge la Nyau, kabla hujatoa hela kutoka Aza kurudi nyuma mpaka mwanzoni kule Walagai, ni ngoma ambazo zina chorus kubwa sana.
Yeah.
Toa tu ile na Barnaba ile, vice versa, zote zina chorus kali.
Yeah.
Wewe uko kwenye list ya wasanii ambao wana ngoma fulani kali kubwa ambazo zina chorus kali lakini verse mbovu.
Sio kweli.
Mzee, sikiliza vizuri ile Walagai.
Walagai sasa unasema ina verse mbovu au ina kitu gani?
Sikiliza vizuri vice versa. Bonge moja ya chorus amekupunjia Barnaba lakini verse mbaya.
Sio kweli. Verse zangu za dunia kuliko hata chorus ya Barnaba. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, unajua Barnaba amepiga chorus kutokana na verse zangu, amekuta project iko studio.
Mzee.
Kwa hiyo feelings za kuweza kuandika yale mashairi, kila kitu kutokana na mimi ambaye nimefanya, nimefungua nyimbo. Yaani asikudanganye mtu, umeona hata Chila. Chila ameimba vizuri kutokana ameshanikuta mimi nimesha flow, nishamwekea njia. Ndio maana yeye anatembea. Na kitu ambacho unatakiwa ujue au watu wanatakiwa wajue, mimi natengeneza nyimbo nzuri kwa sababu mimi mwenyewe naanza kuiandaa nyimbo nzuri. Si
Aya sasa basi ngoja. Machia wote bwana tumsikilize Bonge la Nyau hapa ki Premier Live Walagai. Tuone je, ni kweli kwamba chorus ilikuwa kubwa Bab Junior lakini verse mbovu?
ku premiere kivipi?
Tuanzie kwanza. Hebu wewe gusa tu line kadhaa pale. Wengi Walagai, verse.
Hayo mapenzi ya town yamekuwa business, wake kwa waume wote wana weak, usiforce love itakupa stress, pigana pambana uwezi sake cash.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Bonge la Nyau.
Mapenzi yamekuwa business. Uje Big Chawa naye akikaa kambini wiki 3 anakuwa anaimba hivyo hivyo.
Dunia sio Big Chawa, yani hata watangazaji wote hamwezi kuimba hivyo. Sio wewe. Sio kitu rahisi kama unavyofikiria.
Kadula Bonge la Nyau anajitetea kwamba ile ngoma ya kwanza Ulagai verse zilikuwa mbovu. Sure, mimi nikaa kambini wiki 3 naweza kuchana mapenzi business nini.
No, no, no.
Twende kwenye nani vice versa kwanza verse zako.
Upendo wangu au kusoma tu ni vile nilikuwa mwasikuwa macho juu, kosa langu majuto mjukuu imekula kwangu nani wewe bu mwenye thamani ya mapenzi ndo maana nakung'ang'ania.
Inakuja chorus kali ya Barnaba. Lakini bado verse kwanza sisi hivi jamaa una flow kwanza, una flow yako ile kwamba mtu akisikia hii ni Bonge la Nyau flavor yako.
Yeah.
Kweli?
Yeah, mpaka toni kabisa. So mziki ni toni kwanza, sio flavor.
Na hizo verse Na hizo verse unaandika mwenyewe au freestyle?
Ngoja nikupe elimu kwanza ya mziki, maana hujui mziki.
Eh.
Mziki ni toni, sio verse. Yaani unapomwona mtu mkali basi ujue toni yake ni nzuri. Ikisound kwenye masikio yako wewe una enjoy. Umeelewa? Kwa hiyo toni mimi ninayo na nina kipaji hicho pia.
Mistari mibovu.
Mistari mibovu kivipi?
Twende kwenye aza sasa hizi. Chorus moja ya lawama sana ya Kiuchila the Legend bwana. I appreciate. Tufanye kama imepita hivi chorus hiyo. Twende verse zake sasa.
Verse unazijua niende vipi sasa?
Tuna premiere live na Bonge la Nyau bwana Kadule.
Ah, no, no.
Bonge la Nyau kama kashashika moto hivi.
No. No, no, no. Siwezi kushika moto.
Anaambia muziki ni tone.
Mziki toni nzuri. Unajua, ngoja nikwambie, huwezi kuwa msanii. Msanii sio kuandika mashairi makali. Sio msanii. Msanii sio kuweza kurap sana. Sio usanii. Paka uitwe msanii una maana umeinclude vitu vingi pamoja na respect na kila kitu. Unaposema kwamba kwenye point yangu ya tone, umeelewa eh? Sio kila mtu ana toni nzuri. Kisiri nyingine naokupa unatakiwa ujue, mimi ndo nawaarrangia mziki waje kufaa. Yaani paka unasikia nyimbo yangu kali, basi ujue kwamba mimi ndo nimeandaa mziki, nataka beat ya aina gani, kiki zipigwaje, kwa sababu mimi ni producer pia. Mizunguko ipigwaje, ipigwe feeling gani, umeelewa eh? Chorus yaimbe nani, tukimleta pia anapangwa, sio aje tuna freestyle zake. Umeelewa eh? Tunampanga bwana, tunataka mfano mzuri, nyimbo mpya ambayo ni exclusive nimefanya na Baraka the Prince, japo nimekuambia wewe, na inatoka this week ambayo inaanza kesho. Utajua ni kila kitu. Baraka alikuja na feeling zake na idea zake na chorus zake, tukakataa, tukamwambia no, tunataka hivi, tunataka chorus za design hii. Sasa hayo ni mambo ya kistudio. Kwa hiyo ukija kuisikia utasema ah, Baraka kaimba bonge ya chorus, lakini voice haiwezi kuwa mbovu, mnyamwezi wangu.
Afu verse mbovu.
Voice inaanzaje kuwa mbovu wewe?
Mtaka nyingi na saba. Aha.
Ah, kumbe mwenyewe unaijua.
Utakuja kuvaba. Point ilikuwa ni nini pale?
Mtaka nyingi ukosa na saba. Usipende
Kwanza ni sahihi hiyo methali, wahenga walisema hivyo kweli Bonge la Nyau?
mtaka nyingi na pupa ukosa nyingi, kumbe hujui, kumbe hata methali yenyewe hujui.
Mtaka nyingi. Kuna methali moja ilitongopea mle. Kuna methali ngapi kwanza?
Sija kuongopea. Mtaka nyingi ukosa na saba.
Mtaka nyingi? Wahenga hao.
Hiyo methali haiko nyingi. Methali nasemaje kama unaijua? Mtaka nyingi na saba ukosa nyingi msiba.
Hebu ukosa nyingi msiba, upata msiba bwana.
Msiba. Upata msiba.
Wewe ulisemaje?
Mtaka nyingi na saba, ukosa.
Na saba.
Sasa wewe unatakiwa uelewe kwamba umeona hiyo methali yako.
Umeona sasa?
Nisikilize basi nikuelewe. Umeona hiyo methali yako? Kwa unavyotaka wewe hawezi kuingia katika mashairi ya mziki. Mimi nilichofanya nimeedit.
Na maana imebadilika.
Imagine tupate vina maana haiwezi kubadilika kwa sababu concept ushaijua kwamba mtaka nyingi siku zote huishia pabaya.
Na saba.
Umeelewa? Kwa hiyo ili kuweza kuweka lile lengo na ile methali iweze kufika kwenye ujumbe, na ndo tukakata mtaka nyingi ukosa na saba.
Ndio kasema.
Bwana nawapenda sana East Africa.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.